Ye moke
Huyu kijana ambaye amekuja jana kutoka Kinshasa.
siko yo kuvanda nasolola na imamu yaka moke 2 minutes. Takbir, takbir, 2 minutes.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi ja'alnahu islama dina waja'alnahu qur'ana kitabahu waja'alnahu nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulullah. E bandeko na ngai,
Enyi ndugu zangu Waislamu,
liboso ya kobanda na nyonso,
kabla ya kuanza kuzungumza chochote,
nimemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala oyo apesi ngai makasi ya kokóma na religion oyo ya Islam.
shukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Mwenyezi Mungu aliyonipa mimi nguvu ya kuweza kusimama katika mambo haya ya dini,
Religion oyo eza te bato mibale nde bakutanaki mpo bacréer religion oyo.
kwa sababu dini ya Kiislamu ni dini ambayo inatupa sisi namna ya kuweza kufikisha kazi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ngai nabandaki na kobenga nkombo ya Benjamin ntango nazali mosali koto na chrétien.
Nilikuwa huko katika Ukristo nikiitwa jina la Benjamin.
Lelo Nzambe afacilité ngai, nakomi na Islam, nakomi kobenga Saidi.
Alhamdulillah, Mungu amenijalia mimi nimekuwa Muislamu, sasa ninaitwa Said. Takbir.
Tobandaki kobungisa bato koto oyo na masumu, ndeko na nga.
Tulikuwa tukifanya kazi za kupoteza watu huko na kusamehe dhambi katika Ukristo.
Mais lelo nandimi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Na leo nashuhudia kwamba hakuna mola isipokuwa Allah.
Nasengi mpe na yo oyo oza koyoka ngai,
Na pia nakuhusia wewe ndugu yangu leo nisikiliza mimi,
oyo ozoblaguer na religion oyo ya Islamu,
ukae ushikamane na hii dini ya Kiislamu,
parce que eza religion oyo Nzambe akeli kaka ye moko,
kwa sababu hii ndio dini ya Allah ambaye ametuumbia sisi wanadamu,
parce que eza mpe oyo religion oyo Nzambe akosenga ya mulkiyama.
na ndio dini ambayo watu watafufukia nayo siku ya Kiyama.
Mpo nasengi na bino oyo boyambi biso na Dar es Salaam,
Kwa hiyo tunakuombeni sana sana, hasa nyinyi watu wa mji wa Dar es Salaam,
botikala kaka awa na Dar es Salaam te,
tumsikae tu katika mji wa Dar es Salaam tu,
bokende mpo na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
mutoke mwende sehemu zingine kuwalingania watu la ilaha illallah.
Parce que nga nazalaki na Kinshasa, lelo nakomi na Dar es Salaam.
Mimi nilikuwa Kinshasa, leo niko hapa,
Na prophète nyonso nde mosala azalaki nango oyo.
na hiyo ndio kazi iliyofanywa na manabii.
Na ntango oyo obengami musulman,
Na tangu mimi nimeanza kuwa Muislamu,
nazalaki na mosala oyo, ndeko na ngai, naza na ngonga te parce que bapesi nga ngonga moke ya koloba.
na nilikuwa mimi sina chochote kile cha kuweza kuambia ndugu zangu Waislamu, lakini nimefurahi leo nimekuwa Muislamu na nasimama hapa mbele yake.
Alors toremercie che oyo Nzambe afuta ye ebele,
Na tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu huyu Sheikh Mazinge, Mungu amlipe kheri nyingi zaidi,
parce que ntango ye azobima huruju fi sabilillahi,
kwa sababu yeye anapotoka vile kwa ajili ya Mwenyezi Mungu,
aza ya koya koteya biso makambo oyo toza kobungisa bato na nzela mosusu.
kwa sababu hayo mambo yanawatoa watu katika njia mbaya na kuwaingiza katika njia ya haki.
Mais biso mpe tokomi na kondima la ilaha illallah
Mpaka leo na mimi nimefikia hapa nasema la ilaha illa Allah kutokana na kazi iliyofanywa na hawa Muhammad Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah. Nasengi na yo, ndeko na ngai,
Ninakuomba na wewe ndugu yangu,
mobali to mwasi,
ikiwa wake na waume,
tozala esika moko,
tukae katika kushikamana sehemu moja,
totala ndenge nini religion oyo ekozala ti mokolo ya suka.
ili kuweza kujadiliana dini yetu itafikia hatua gani mpaka siku ya Kiyama.
Mpe nasengi na bino bapatron ya Dar es Salaam,
Kwa hiyo nakuombeni nyinyi, hasa matajiri wa mji wa Dar es Salaam, mkae karibu sana na hawa viongozi,
bozala nsima ya papa oyo, parce que aza na makasi ya koteya,
kwa sababu wao wadhiri wana uwezo mkubwa sana wa kuhubiri,
mais aza na moyen te mpo na kokende na makambo wana.
lakini hawana uwezo wa kwamba waende wapi na wapi kwa nguvu zao na kwa,
Ntango borenforcer ye na makambo na bino ya mbongo,
sababu tukiwawezesha hawa katika mambo ya upande wa pesa,
bokozwa bato mosusu ya koleka biso.
kwa hiyo tutaweza kupata na watu wengine ambao bora zaidi kuliko sisi.
Kasi na remercie, alhamdulillah, koyamba nga na Dar es Salaam.
Basi nawashukuru sana, nawashukuru sana watu wa Dar es Salaam.
Nzambe afuta bino ebele.
Mwenyezi Mungu awalipe kheri. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.